Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa jinsi ambavyo tumeweza kuandalia. Sasa tunaangazia taarifa ambapo seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale amekashifu matamshi ya hivi majuzi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na ukimya alioonyesha wa spika wa bunge la kitaifa pamoja na waziri mkuu Musalia Mudavadi kwa kushindwa kuzungumzia masuala muhimu yanayokabili nchi. Akizungumza katika misururu mbalimbali ya mazishi, seneta huyo wa Kakamega amewataka viongozi kuhakikisha kwamba wanashughulikia masuala yanayowakumba wananchi na sio kuendelea kusalia kimya.
President, kama umenisikia vizuri, wakati ulileta mswada wa finance bill, mimi maswali ni kwa wanaume watatu: Deputy President Gachagua, Chief Prime Minister Mudavadi, nende Speaker of the National Assembly Wetangula. Hawa wanaume watatu nimeona wakati kimeumana Nairobi, Gachagua Deputy President ametoroka Nairobi, amejificha Mombasa huko, ati anatoa statement anasema, "Your Excellency Mr. President, oh, ungefanya namna hivi." Gachagua, mbona ulitoroka Nairobi mahala penye ilikuwa imeumana? Why didn't you give him advice, the advice that would have preempted the mess that the country went into? I therefore want to ask Deputy President to stop pretending kama ako na advice, yeye wanakaa na rais ampatie hiyo advice, ndio watoto wetu wasiendelee kudhulumiwa na kupoteza maisha yao.
Na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amekashifu uamuzi wa mahakama kudumisha jeshi la ulinzi la Kenya KDF mitaani wakati wa maandamano, akisema kuwa mahakama zilikosea katika uamuzi wao wa KDF kuendelea kudumisha amani mitaani, akidai kuwa jeshi hilo linatakiwa kulinda nchi dhidi ya uvamizi wa nje na si kukabiliana na migomo ya ndani kwa ndani.
Young, promising lives unnecessarily during this last one week because of trigger-happy policemen who have been given instruction to shoot to kill. In civilian authorities all over the world, police are not supposed to be shooting to kill people. Police responsibility is to protect the life and property of the people of Kenya. But a police officer who goes out and becomes rogue and begins to shoot aimlessly is a criminal who needs to be dealt with in accordance with the law. What we saw the other day is something that was unimaginable. It's completely unprecedented in the 61 years of Kenya's independence. We have got Kenyan police to deal with this. But we have said it so many times that the law allows Kenyan people to peacefully picket, peacefully demonstrate against what they don't like. Peaceful demonstrators should be actually escorted by police. They should not be shot by the police. So what we've seen indiscriminate bloodletting in our country is completely inexcusable and unacceptable. We condemn in the strongest terms possible this brutal use of the police force against the innocent people of our country. And we are saying that this time has now come for Kenyan people to come together as one people and talk as one people.
Namna tukiachana taarifa hiyo ya Raila Amolo Odinga, sasa mpenzi mtazamaji, tunaangazia taarifa ambapo viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wanaunga mkono maandamano ya amani ya vijana kuhusu mswada wa fedha kutupiliwa mbali na kutaka serikali iachilie huru baadhi ya vijana walioshikwa wakiandamana. Vilevile wameshauri vijana waache bunge la kitaifa lifanye kazi yake. Masuala ambayo wanataka yashughulikiwe na vijana ni pamoja na kutupiliwa mbali mswada huo wa fedha, na vilevile wametaka serikali ichukue hatua kali ya sheria kwa maafisa wa polisi wanaotumia nguvu wakati wa maandamano.
Hizo abductions ambazo zinaendelea na zifanyika ni kinyume na sheria, na taifa la Kenya kwa sasa hatufai tena kushuhudia mambo kama hayo. Tukumbuke Rais Ruto pamoja na deputy wake na serikali hii ya Kenya Kwanza iliahidi mambo haya hayatafanyika tena.
Lakini pia tutoe wito kwa Mheshimiwa Rais kwamba ahadi uliyoitoa juzi Kwa taifa kwamba unakubali mazungumzo haya basi uweze kuyaharakisha, na watu watakaoitwa kwenye mazungumzo haya wasiwe ni watu ambao watachaguliwa kisiasa.
But we are also asking the government to recall the parliamentarians to come back so that they can discuss on this matter and also sanction. I mean, they have the last words to vote against this bill so that it is not passed after one day, 21 days. And we are also asking the Generation Z to constrain themselves within the next 14 days as the government puts her house in order.
Ukabila katika nchi ya Kenya. Tunaomba wazazi wanasihi vijana ambao kwamba sisi pia ni wazazi, haya maandamano yasimame, tutoe nafasi, mazungumzo yaendelee na marekebisho yaweze kufanywa. Tunachotaka ni amani katika nchi ya Kenya. Leo Kenya ikivurugika, tutakwenda wapi sisi?
Sisi ni Wakenya, amani ni muhimu, tunaomba dumishwe amani. Rais tunaomba apewe nafasi. Ameahidi kwamba atarekebisha pale ambapo imekoseka, kwa hivyo lazima tumpe nafasi.
Na viongozi kutoka kaunti ya Kisii sasa wanamtaka Rais William Ruto kufanya mazungumzo na vijana wa Gen Z ili kumaliza uhasama ambao umeendelea kushuhudiwa kwa wiki mbili zilizopita. Seneta wa Kisii Richard Onyonka pamoja na yule wa Nyamira Okong'o Omogeni wanadai ipo haja ya rais kuwasikiliza vijana.
The issues that are affecting our country are issues which, if they are not fixed, you will not be able to govern our country.
In parliament to serve the people of Kenya. And President William Ruto, yeye pia alichaguliwa kufanyia Wakenya wote kazi.
It's a big loss.
Tumekuja hapa kama umpire na tunachezesha hizo mpira za Kenya Netball Federation. Jinsi vile unaona timu zimekuwa mingi haswa za shule, jinsi pia wanafanya practice zao za nationals. So tunafurahia kwa hiyo. Sasa hata tunaangalia kuchagua national team pia under 17. Naona wamejikaza. Kuna timu ilienda South Africa na pia waliperform vizuri. Tuna talent wachezaji, tunataka wainuke kwa sababu sports ndio inawainua kwa kila jambo. Kwa hivyo youth wetu sasa wako idle. Hatukiangalia mambo na JSC, unapata sasa hapo tunatoa hapo wale watu wako talented. Pia vile sasa serikali pia inatusaidia kwa kuwatuma nje, wanaenda kucheza nje, wana perform nje, unaona inakuwa morale inakuwa mzuri.
Ni umpire wa Kenya Netball Federation but from Ulinzi. Tuko hapa katika Vihiga County kwa this a national event ambao ni open tournament, maadili ile ambayo inatakikana ya jamii. So ukiwa mwanamchezo unapata kuwa na discipline nzuri na pia inakukeep unakuwa healthy. So mchezo wa netball kama mchezo zingine ni mchezo ambaye you enjoy na ina make friends. So tuweze kukuza hii mchezo.
Ulinzi ni timu ya kitaifa na ni timu ambayo iko na wachezaji ambao wana umaarufu na kipawa. Kwa hivyo wakija hivi wanakuja kama national team na pia wanafanya scouting.
Namna kufika hapo, mpenzi mtazamaji, niruhusu nihitimishe habari za TV Magharibi jioni. Msomaji nimekuwa mimi Gabriel Simiyu. Endelea kutazama runinga TV Magharibi kwa vipindi ambavyo vimesalia.